Asanteni sana kwa majina Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Kuna mambo lazima tuweke wazi na kushutumu serikali ya William Ruto. Ya kwamba swala ambalo tunauliza, ingekuwa je leo Rais William Ruto ni mpinzani kisha aende atembelee nchi ya Uganda kisha kamatwe na arudishwe nchi ya Kenya na pelekwe katika kwenye mahakama ya wanajeshi, haionekani vyema. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, tafadhali Mheshimiwa Rais, heshimu sheria. Unaona hii sheria vile leo ni wewe ni rais, kesho hutakuwa rais. Hiyo ndio kweli ya mambo. Tumekuwa na Uhuru amekuwa rais miaka 10, saa hii ni former. So wewe pia kama rais wa Jamhuri wa Kenya, zingatia katiba, zingatia sheria ya ulinzi ya wanadamu. Hatuwezi kubali kuvunja international laws kwa sababu kuna mtu anafanyia rais mwenzake kazi kukandamizwa mwingine. Ni mambo ya uchungu. Ukiona kama Kizza Besigye anashikwa hapa Kenya na maaskari wa Kenya, si hata ya Uganda, anashikwa na maaskari wa Kenya kisha anapelekwa Uganda. Swala ambalo tunauliza, wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta tuliona watu wengi, tuliona hata South Sudan, ule jamaa alikuwa mpinzani, alikuwa hapa Kenya. Uhuru Kenyatta hakutoa sheria, hakutoa order ya ashikwe, na alikuwa anatembea hapa Kenya. Tumeona ule mgaidi huyu ambaye ako Sudan saa hii, huyu mgaidi ambao wanapigana na wanajeshi wa Sudan, si alikuja hapa sita akatembea Ruto. Kwa nini Ruto hakutoa order pia ashikwe? Na huyu pia ni jangili. So kuna vile vitu wale ambao wana favor rais wao hawezi shikwa, kwa sababu kama ule jamaa ambaye anapinga wanajeshi, utawala wanajeshi wa Sudan, yeye alitembelea Ruto State House hakushikwa. Kwa nini Kizza Besigye? Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, heshimu tu sheria ya kulinda wananchi na kulinda raia. Ni mambo ya uchungu. Angalia sasa inatuwekea picha mbaya kama Kenya. Sasa Kizza Besigye ameshikwa, amefanya kazi gani? Allegation haifanyi. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ni rais wa Kenya, zingatia sheria. Na hizi mambo ambayo hiyo mambo ambayo wanashikwa tu kiolela kolela, haifai Mheshimiwa Rais. Inaweka Kenya yetu kama nchi ambayo sio salama. Wengine wakituangalia huko nje anasema hii Kenya hatuwezi enda. Ukitembelea anytime unaweza shikwa kwa sababu rais ambaye ako hiyo nchi, bora tu mpigie simu atasitoa order ashikwe huyu jamaa arudishwe. Tunaona watu wengi wapinzani, unapata kwamba yeye ni mpinzani nchi yake, akikimbilia nchi ya jirani anakaa. So tunauliza, kwani Kenya mtu hawezi kuja kama yeye ni mpinzani ya rais mwingine kwa sababu ule rais atamshika arudishe kwao? Hiyo haitakikani na haifai, ni mambo ya aibu, mambo ya fedhea, na tunashutumu serikali iliyo mamlaka ya kwamba ile kitendo ilitendekea Kizza Besigye ni kitendo ya unyama, kitendo ya ugaidi, kitendo ambayo haifai kumtendea kiongozi kama Kizza Besigye. Hiyo tunashutumu kama wananchi, tunashutumu kama wanasiasa wa Kenya. Hatutaki mambo ya uchafu, tupakwe uchafu kwa sababu warafiki ya watu fulani wachache. Ile ni aibu, ni aibu sana, aibu, aibu ambayo haijafanyika, aibu ambayo tunafanyika. Kibaki alikuwa, kuna wale wapinzani wengi walikuwa wanakuja kujificha hapa Kenya kwa sababu Kibaki alikuwa anaheshimu sheria, Uhuru alikuwa anaheshimu sheria. Kwa nini serikali ya Kenya kwanza? Sasa Besigye akikuja Kenya anashikwa, atakuwa anapanga terrorism. Kwani Besigye atoke huko Uganda, South Africa, sasa hapa ndiye anakuja kupanga terrorism? Kwani serikali ya Kenya haiwezi jua? Hata hiyo Besigye ajui ya kwamba atajulikana. My friend, allegation ya pusi na ujinga kama hiyo ndio tunataka kusikia katika nchi yetu. Rais afanye kazi ambayo inafanya Kenya inakuwa na heshima. Tuache kufanya kazi inayofanya Kenya inaonekana kama nchi ya terrorism. Jambo langu ya pili, mambo ya Adani. Niliwaambia kwamba huyu muhindi ni gaidi. Nikasema huyu muhindi mtapeli. Nikasema huyu muhindi ni jangili. Nikasema huyu muhindi afai. Nikasema huyu muhindi is a thugs. Conman. Na huyu conman alipatana na conman wa wanasiasa wa Kenya wakashikana. So muhindi ni conman, wanasiasa wa Kenya ni conman. So conman wote wakapatana. Saa hii kuna fununu inasemekana nchi ya Amerika wanamtafuta huyu conman. Na huyu conman mwenye alimleta anajulikana. Conman wake ambao anajulikana hapa Kenya. So tunaomba Joe Biden, tunaomba Trump, tafuta huyu conman, shika conman, alafu hiyo conman ataje wa conman ambao wako hapa Kenya. Wote washikwe na Amerika.
Full time mpaka hapa Soweto.
Hatuwezi. Angalia Singapore. Mtu anakuambia ati huyu jamaa alisaidia Singapore na wapi? Kama Adani mwenyewe Mtu ambaye kwa India hatakikani na wananchi. Then mtu anakuambia kwa sababu kwa conman wa Kenya wampatana conman ya muhindi moja, anakuja mtu ambaye anawafanya ulanguzi wa kifedha. Ule jamaa anafanya kitu ambacho kinajulikana kama money laundry. Ulanguzi wa kifedha. So unadanganywa, unajua Adani anaweza kufanya airport yetu Jomo Kenyatta ikuwe nzuri. My friend, 200 billion ni pesa ilitolewa wakati wa campaign, wanaume wakakula. So kwa sababu wameshindwa kulipa 200 billion, wakaona kwamba chukue JKIA wapee huu muhindi mlanguzi wa kifedha. Na naomba, niliwaambia Kenya, jinsi Mungu alileta Donald Trump, tuko safe wa Kenya, tuko safe, we are safe and we are happy. My friend, hawa gaidi, nilikwambia Trump anataka kudili na waidi gaidi wote. Gaidi hata gaidi wa Kenya, Trump anaenda kudili na hawa gaidi. So na ule ambassador ule gaidi. Wait, si Wegman, si Wegman. Si aliresign peke yake. Kwa sababu gani? Anajua Trump hataki ugaidi. So tunaomba nchi Amerika, jinsi tunasikia fununu ya kwamba umetoa ya kwamba warrant of arrest kushika huu jangili. Tunaomba hata sisi tunamsaka hapa Kenya. Tukiwapata ndege mara moja arudishwe Amerika, aende afungwe kianyongwe. Hata sisi tukikutana hapa Kenya, kabla tupeleke Amerika, tunaleta Jacaranda kwanza, tutandike kiboko ndio tuende hapa kwa serikali ya Amerika. Airport imekulwa. Kentraco, ani vitu inafanywa tiki gisa gigisa. Huyu jamaa alienda Australia akakimbizwa Australia. Alienda nini? Bangladesh. Bangladesh ikafanya prime minister wa Bangladesh akatimuliwa kwa ofisi kwa sababu gani? Aliweka gharama ya kawe juu. Gharama ya umeme ilikuwa juu sana Bangladesh. Huyu Gatela akakimbizwa. So akatoroshwa Bangladesh, akakuja kuona wakora wenzake hapa Kenya. Wakapata wakora wenzake hapa Kenya, akaficha hapa Kenya. Naomba Trump, fanya msako. Fanyie msako hadi Rais William Ruto. Aulizwe Adani yako wapi? Rais, kama unajua Adani yako hapa Kenya, pea kwa Trump, aenda bebe msalaba yake. Hatuwezi kubali. Kenya ni nchi ambayo jangili linakuja, jangili. Lakini wale wanatetea wananchi kama Kizza Besigye wanashikwa. Lakini wale gaidi wakora wanafichwa hapa Kenya. Nataka kuambia wananchi ni mwanzo mpya ambao tunashukuru Mungu na serikali ya Donald Trump ya kwamba airport Jomo Kenyatta International iko safe, haitakulwa. Ya kwamba Adani anaenda kufungwa na anaenda kunyongwa na Trump. Akishanyongwa na Trump, sasa ile airport yetu inabaki. So tunaomba Trump, tafadhali piga pia mbisi. Kuna Adani zingine hapa wa Kenya. Kuna Adani wa Kenya, si Adani wa Hindi, pia Adani wa Kenya pia. Tafuta, peleka huko ende ufunge. Asanteni sana.